Umefanya kazi nzuri CCM. Umekichemsha chama. Ilikuwa chama kidogo kina kila mmoja mvivu kutoka hataki, sinzia sinzia, lakini umeingia njiani umekichemsha chama. Tumeamka vizuri sana.
Makonda, katibu mwenezi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, amenikabidhi ofisi, watumishi wa idara yake, na kabrasha alilonikabidhi hili hapa limejaa majukumu yote, kazi alizozifanya. Tunamshukuru kwa mchango wake aliyoufanya katika chama chetu na tunamtakia kila laheri katika nafasi aliyoipata ya ukuu wa mkoa. Sisi tutaendelea kumpa ushirikiano wa chama katika kazi zake, lakini pia ameingia katika rekodi za makatibu wenezi ambao wamekifanyia kazi Chama cha Mapinduzi. Tunaheshimu mchango wake, na mimi nitaanzia pale alipoishia kukisukuma, kukieneza chama chetu cha Mapinduzi.
Nikupongeze kwa ujio wako. Ujio wako utaponya nafsi za watu hapa. Watu wana kero nyingi, watu wana masononeko mengi, lakini naamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu hakukuteua kimakosa. Nisiseme mengi Mheshimiwa Makonda, uwanja uko wazi, naomba uwape wananchi wetu nafasi za kutoa kero zao za moyoni.
Na kero zinasikilizwa kwa njia nyingi, mojawapo ni hii.
Makonda, nikuombe mheshimiwa, utulinde mheshimiwa.
Isaidie Mheshimiwa Makonda.
Wakampiga kichwani, kamvunja miguu, mikono, wakampasua kichwa, na pia alilaitiwa vibaya sana mpaka alioza.
Maskini,
Mtoto wangu huyo hapa amepoteza dira kabisa. Labda angekuwa rais, labda angekuwa Makonda wa kesho.
Pole mama.
Naomba nisaidie. Maana zilikuwa ni hela za watu nadaiwa. Isaidie Mheshimiwa Makonda.
Mungu akupandishe sana. Mungu akusaidie baba.
Amina mamangu. Niseme, watu maskini ndio wanaonyang'anywa ardhi. Watu maskini ndio ambao hawalipi fidia. Hao hao wakienda hata sehemu za huduma za umma anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa.
Kwa kuwa umekuja leo, ngoja tuseme. Shida sio nyinyi, shida ni hawa mnaotuwekea huku chini. Hawa ni tatizo mheshimiwa, tena jipu kubwa.
Hii nchi tulichangia na sisi.
Mzee, yameisha.
Kwa nini
Yameisha.
tukae ndani ya taifa letu kunyanyaswa?
Kumwomba Mungu amlinde, amtunze Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni kijakazi wake tu. Yaani hapa mimi hapa machozi yako yote kumwambia Mungu endelea kumlinda yule mama.
Tunaendelea kukuombea, Mungu akubariki. Unachokifanya ni kitu cha kimungu.
Mwenyezi Mungu akuzidishie maisha marefu.
Kiukweli umetusaidia.
Makonda amezunguka, mmeona mfano. Wananchi wana kero kadhaa, nyingine nyepesi tu za kutatuliwa kule chini, hawasikilizwi. Na wasiposikilizwa, zile ndizo kura zetu. Wasiposikilizwa, msipowasikiliza, akipita mwingine akwambia mimi nikiingia nitawasikiliza, watampa kwamba sisi tumewapuuza, hatuwasikilizi. Kule ndiko kuliko ushindi wa chama kilichokuwekeni. Vinginevyo mkifanya vingine, wengine watakwenda wabebe ule ushindi waondoke nao. Kwa hiyo niwasisitize sana kusikiliza wananchi. Kuna wakuu wa mikoa, na hapa nataka niwapongeze na wala wasiote vichwa, maana sitowataja, wajijue tu kwamba kila wanapokwenda kusikiliza wananchi, mimi napata clip zao na nasikiliza na wasikilizaji, solution anazotoa, nini anazotoa. Kwa hiyo wapo wanaofanya regularly, wamejiwekea kwamba mimi kila tarehe hii nakwenda kusikiliza wananchi, regularly wanafanya. Kwa wale ambao hamjaanza au mnafanya kidogo kidogo mijini tu, hamshuki kule chini, Hebu nendeni muwa surprise wakuu wa wilaya, asijue unakwenda, nenda tu, fika pale pape, hebu tunasikiliza wananchi bila taarifa, muone wananchi watakavyokuja. Wananchi wana shida sana kule chini, nendeni mwasikilize wananchi.